Wazazi wa kisiwa cha Mafia wametakiwa kutobagua elimu wa kuwapatia watoto wao na badala yake kuwasimamia katika misingi bora ya upatikanaji wa elimu hiyo. Ameyasema hayo Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga wakati akizungumza na wananchi wa kisiwa cha Mafia katika mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika kiwanja cha Mkunguni kata ya Kilindoni, na kuyasisitiza ya kuwa hakuna urithi bora kwa mtoto isipokuwa ni elimu.
Na sisi Waislamu kimila na desturi zetu hatukutakiwa tubague elimu, na ndo pale Mtume aliposema kwamba talibul ilmu walau biswini, nendeni katafuteni elimu hata kwa kwenda China. Haikuzungumzwa ni elimu gani, tafsiri yake kwamba sisi tumefaradhishiwa kutafuta elimu zote.
Nao miongoni mwa wazazi wameahidi kuipa kipaumbele elimu katika maisha ya watoto wao pamoja na kumshukuru Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuamua kuwekeza kwenye elimu ya akhera kwa watoto wao ambayo ndio dira dunia na akhera.
Waziri kwanza tunampa pongezi, vile vile tunamwombea dua Mungu ampe maisha marefu na afya njema. Vile vile Mungu ampe uwezo wa kuweza kusimamia tena jambo hili kwa kipindi cha mwakani na miaka ijayo, ili tuende sambamba tuweze kuona dira ya jambo letu hili linaweza kwenda katika hatua iliyokuwa sahihi.
Wazazi wenzangu wote nawaambia tujitahidi watoto kuwahimiza kushiriki katika kuhifadhi Qur'ani. Ni msingi mkubwa wa Qur'ani, inatakiwa ikawe ndani ya moyo. Kwa hiyo tujitahidi kuambia wazazi, wanafunzi, watoto wote nyumbani, tujitahidi kuambia wahifadhi Qur'ani, ndio msingi mzima.
Wanafunzi walioshiriki na kupata zawadi katika mashindano hayo nao wamepata nafasi ya kushukuru na kutoa maoni yao.
Nimeshiriki juzuu 7, nimepata ushindi wa pili, nimepata 200,000. Nashukuru sana kwa zawadi hii na nawaomba waliojitolea mwaka huu wasivunje moyo, waendelee tena mwaka mwingine.
Kikweli inatupa hamasa sisi washiriki kuendelea kuhifadhi juzu nyingi na zaidi na zaidi katika miaka ijayo, kwa sababu ni jambo ambalo ni zuri na ni endelevu. Kwa hiyo mimi jambo langu ambalo nasema ni mshukuru sana mbunge wetu kwa kuweza kufanya jambo kubwa kama hili katika kisiwa chetu, lakini pia Mungu amfanyie wepesi katika miaka ijayo pia aweze kufanya makubwa zaidi ya haya.
Kutoka kata ya Kilindoni kisiwani Mafia.